إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha almu'minun, baqiya ma'ana uyaymun adida linaltahiqa bishahrin adhimin wa huwa shahru Ramadan almubarak. Zimebakia pamoja nasi vijisiku vichache ili twende tukakutane na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kufikia mwezi huu ni tawfiqu min Allah, ni tawfiki ya kutoka kwa Allah. Falidhalik kana yanbaghi lana an nad'uwa bihadhihi alkalimat, ikawa inapasa kwetu sisi tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema maneno haya: Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna liqiyamihi wa lisiyamihi. Ewe Allah mwabudiwa wetu wa haki, tunakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na utuwafikishe katika kufunga kwake na katika kufanya khairat zilizoambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fil iman, niliwahi kuuliza swali kwamba sisi tuliokuwa hai na tukawafikishwa kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na wale ndugu zetu ambao hawakuwafikiwa kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, nani ana kheri? Swali hili ni swali fikirishi, ni swali muhimu katika mlango wa muhasaba, kuihesabu nafsi. Hakika yawezekana kabisa ikawa kinyume na matarajio ya wengi, kwa sababu ukipewa umri mrefu maana yake ni umepewa mlango wa kuzidisha mambo ya kheri. Kwa vyovyote wewe, kwa sababu utakuwa na ziada ya umri, hautafanana na wale waliokufa mapema. Lakini je, hali hiyo ipo kwetu? Billahi alaikum, yawezekana kabisa, nasalullah salama wa naudhu billahi min sharri dhalik. Yawezekana kabisa kwamba aliyekufa akawa kaondoka kwenye dhima, hadaiwi, ameondoka kwenye dhima kwa sababu yeye hakumilikiwa na taklifu hii ya Ramadhani. Ameondoka katika hali ambayo hana deni la kusimamia haki za Allah kwenye mwezi wa Ramadhani. Lakini Miongoni mwetu ambaye atawafikiwa na Allah jalla jalalu akadiriki Ramadhani, alafu akawa amefanya isaa katika haki ya mwezi wa Ramadhani, katika haki za Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani, huyu ni afadhali ya yule aliyekufa kabisa, kwa sababu ameondoka hana dhima kabisa. Rawa al-Imam Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Talha ibn Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa ahad almashhud lahum biljanna. Huyu ni mmoja, yani Talha ibn Ubaidillah sahabi, ni mmoja wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walioshuhudiliwa kuwa wao ni katika watu wa peponi, hali ya kuwa bado yuko hai. Katika wale watu 10 waliobashiriwa kuwa wao ni watu wa peponi, mmoja wao alikuwa ni huyu Talha ibn Ubaidillah. Yeye anasimulia, akaisahihisha riwaya hii al-Imam al-Albani katika Sahihu Jami. Anasimulia Talha ibn Ubaidillah anna rajulaini qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna watu wawili walikwenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa kana islamuhuma jami'an, wote hawa wawili wakasilimu kwa pamoja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fakana ahaduhuma ashadda jitihadan min al-akhar, akawa mmoja katika wale watu wawili ana jitihada kubwa zaidi kuliko wengine wawili. Faghaza almujtahidu minhuma, akazidisha yule mwenye kujitahidi zaidi ya zile khairat alizokuwa anamshinda mwenzake, akazidisha pia kheri nyingine nzito ya kwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fastashhada, akapata na shahada, akafa huko huko katika njia ya Allah jalla wa ala. Thumma makatha al-akhar ba'dahu sana, kisha yule wa pili akabakia baada ya yule wa mwanzo kipindi cha mwaka mzima. Thumma tuwfi, alafu kisha na yule wa pili naye akafariki. Qala Talhatu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, akasema Talha ibn Ubaidillah radhi za Allah sio juu yake, faraaitu fil manami baina ana inda babil janna, nikaona usingizini mwangu mimi nipo mlangoni, katika mlango wa pepo. Idha ana bihima, alafu tahamaki nikajikuta mimi nimesimama katikati ya wale watu wawili, katika wale ambao nimeanza simulizi kwa kuwasimulia watu hao, nimesimama katikati ya wale watu wawili. Fakharaja kharijun min aljanna, akatoka aliyetoka katika pepo ndani. Faadhina lilladhi tuwfiya al-akhar minhuma, akamruhusu kuingia peponi yule aliyokufa mwishoni katika wale wawili, sio yule wa kwanza mwenye jitihada kubwa na akafa shahidi. Hapana, alicheleweshwa akaingizwa peponi kwanza yule aliyekufa kwa kuchelewa kwa mwaka mzima. Anasema Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, thumma kharaja faadhina lilladhi istashhad, yule bwana akaenda naye peponi, alafu akatoka tena akamchukua yule wa pili ambaye kafa shahidi. Thumma rajaa ilayya faqala, akaenda naye mpaka peponi, alafu akamwacha huko peponi, akatoka kwangu mimi, akasema kuniambia mimi, irja fa innaka lam yu'dhan laka ba'd, wewe rudi kwa sababu wewe bado hujaidhinishwa kuingia peponi. Ndiyo, ni mtu wa peponi, lakini nafasi yako bado, si bado unaishi, bado hujafa, mpaka ufe ndio uingie peponi. Talha ibn Ubaidillah akarejea. Aliporejea, alipoamka asubuhi, fa asbaha Talhatu yuhadithu bihi nnas, ikawa Talha amepambaukiwa na asubuhi, anawasimulia watu ile simulizi aliyoiona katika ndoto yake. Faajibu lidhalik, wale watu wakastaajabu kutokana na hilo. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile habari ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wahaddathuhu alhadith, wakamsimulia ile simulizi. Faqala min ayi shay'in min ayi dhalika taajabun, akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kitu gani katika haya ambacho kinawastaajabisha? Faqalu, wakasema masahaba radhiyallahu anhum, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha, huyu wa kwanza, Ambaye ndiyo kafa mwanzo, kana ashadda ijtihadan, ashadda rajulaini ijtihadan thumma istashhada. Huyu wa kwanza alikuwa ni bora zaidi katika hawa watu wawili katika ijtihad, isitoshe amekufa shahidi. Wadakhala hadha al-akhar aljanna qabla, tunastajabu kwa nini huyu wa pili aingie peponi kabla yake? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapo akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alaisa qad makatha hadha ba'da sana, kwani huyu wa pili aliyekufa mwishoni hivi hakukaa kipindi cha mwaka mzima baada ya yule aliyotangulia? Qalu, wakajibu masahaba ridwanullahi alaihim, bala, naam, ewe mjumbe wa Allah, huyu bwana alibakia mwaka mmoja. Qala wa adraka Ramadhan, je, hakudiriki Ramadhani huyu bwana? Fasama wa salla kadha wa kadha min as-sajda fi sana, hakuwa huyu kafunga alafu akaswali swala kadha wa kadha katika mwaka ule. Tarawih imemdiriki akaswali tarawih, kiamu Ramadhani akaidiriki kwenye kiamu Ramadhani, lakini Lailatul Qadri pia akaidiriki. Je, haikuwa hali hiyo kwa huyu mtu wa pili? Qalu bala, wakasema naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama bainahuma ab'ada mimma baina as-samai wal ard, hali iliyopo baina huyu wa kwanza na wa pili katika fadhila na daraja mbele ya Allah ni umbali uliopo baina mbingu na ardhi. Allahu akbar. Innahu istighalu lfursa, hakika hili halikuwa isipokuwa ni kwa kutumia vizuri fursa. Hivi fursa hii unapewa wewe ya kuzidishiwa mwaka mmoja na kupewa Ramadhani, unataraji kwamba martaba yako itafikia kama huyu kumzidi aliyekufa shahidi kwa umbali wa zaidi ya umbali wa mashariki na magharibi, umbali wa ardhi, mbingu na ardhi. Lakini ikhwani, haliwezekani hilo likapatikana isipokuwa kwa kujipinda katika ibada kwa mwezi huu wa Ramadhani na kuachana na mazoea, kulazimiana na mafundisho na kujipinda. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia Ummul Mu'minin Ummu Abdullah Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawahu anhu al-Imam Muslim fi sahihi qalat, anasema Ummul Mu'minin Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi, yeye pamoja na kwamba kasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake yajayo, lakini alikuwa na jitihada katika mwezi wa Ramadhani, jitihada ambayo haifanyi katika miezi mingine. Wa huwa alayhi salatu wassalam, aliyekuwa yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kufikia katika kupata ziada ya malipo mbele ya Allah jalla waala na darajatul ula kwa kumiliki au kwa kuongezewa mwaka mzima ni kwa kufanya jitihada katika misimu ya kheri kama hii. Ndio maana imekuja hadithi ya Jabir ibn Abdullah ambayo ameitaja al-Imam Muslim radhiyallahu ta'ala rahimahullah. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema, falyakun yawmu sawmuk, iwepo saumu siku ya kufunga kwako haifanani na siku ya kula kwako. Fala yakun yawmu sawmika ka yawmi fitrik, isifanane siku ya kufunga kwako na siku ya kula kwako. Tulisema kwenye mwezi wa Shaaban, mwezi wa Rajab, kwamba huu ni mwezi mtukufu, lakini tukasema kwenye mwezi wa Shaaban Mtume alikuwa anafanya jitihada zaidi, akauita mwezi wa watu walioghafilika. Haukutumia fursa ya Rajab, haukutumia fursa ya Shaaban, hivyo unafikiri unaweza ukatengeneza kwenye Ramadhani? Ngumu sana. Haya mambo hayaendi kimazoea, yanakwenda katika tarbia sahiha. Ikhwani fil iman, msaada wa Allah tabaraka wa taala pia upo kwenu katika mwezi huu, ili mbakie katika tafarruhu ya ibada tu. Yaani maana yake ikitokea wewe umekuwa ni wa ovyo ndani ya mwezi wa Ramadhani, hauna sababu yoyote, kwa sababu pamoja na kutokea msimu wa kheri, pamoja na kuelekezwa namna gani unapata daraja za juu, pamoja na kuambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni bora zaidi kwenye Ramadhani kuliko mwezi mwingine, lakini pia Allah amekuondoshea sababu za uovu, kawaondosha mashaitani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi hakuna ambacho kinakutenga wewe katika mwezi wa Ramadhani, si ushawishi wa shetani, isipokuwa ni kutokana na matendo yako kabla ya Ramadhani. Unategemea kwamba utazima uovu kama vile unavyozima swichi ya taa, ukizima inazima pale pale. Hali ya mwanadamu mfano wake ni kama swichi ya feni, akizunguka sana ukizima, basi mzunguko wake utaendelea hata baada ya dakika kadhaa, pamoja na kwamba swichi imezima. Mashetani wanaondoshwa mwezi wa Ramadhani. Nini kinachokutenda wewe katika mwezi wa Ramadhani kuacha kufanya taa, kuacha kukithirisha mambo mema, kuacha kufanya takarubu ila Allah tabaraka wa taala? Bal hum qaumun khasimun, isipokuwa hawa ni watu wenye husuma, si watu wema wenye unyenyekevu na taa kwa Allah. Rawa al-Imam Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha kanat awwalu laylatin min Ramadan, itakapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani ambao tunautaraji usiku huu insha Allah, ila itakuwa siku ya Jumapili usiku. Kiswahili mnaita hivyo, lakini Kiislamu maana yake ni usiku wa Jumatatu ambao mchana wake tukiamka, asubuhi yake tukiamka inakuwa ni Jumatatu, au usiku wa Jumatatu Kiswahili maana yake ni kwamba ni usiku ambao kesho yake tukiamka tunaamka Jumanne, ndio utakuwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Kama tunafunga na 29 Shabani, maana yake ni kwamba usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ndio usiku huu ambao anautaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, anasema alayhi salatu wassalam, sufilat ashayatin wa maradat aljinn, wanafungwa mashaitani na wale majini wajeuri wanafungwa, wa ghuliqat abwabu nar, na inafungwa milango ya motoni, falam yuftah minha babun, haufunguliwi mlango hata mmoja katika milango ya motoni. Wafutihat abwabu ljanna, na itafunguliwa milango ya pepo, falam yughlaq minha babun, hautafungwa mlango wowote katika milango ya pepo. Wanada munadi, ataita muhitaji akisema, ya baghiya alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo, msimu wa kheri ushaingia. Wa ya baghiya shari aqsir, na wewe mwenye kutaka shari koma, jizuia na shari hizo. Walillahi utaqa, na Allah ana makundi ya watu ambao anawaachia huru kutokana na moto wa Jahannam. Allahumma ja'alna minhum. Walillahi utaqa minan nar, Allah anawaachia kundi la watu wengi huru kutokana na moto wa Jahannam. Wa dhalika kulla lailatin, ili inafanyika katika kila usiku. Yani ikitokea usiku katika usiku hizi Allah kalitoa kundi fulani la kwenda motoni, likadiriwa kwenda motoni, analitoa motoni, maana yake kuanzia hapo wewe sio mtu wa motoni tena. Yoyote utakayofanya hapa duniani hata dhuru kwa kwako katika sabika hii ambayo amekukadiria Allah tabaraka wa taala. Hili nalo haligombaniwi, hili nalo halipiganiwi. Hivi unadhani kwamba eti yule mtu watu wanajipinda huko wanapambana na nini, alafu yeye kalala, yeye anacheza karata, anacheza draft, anaangalia Mungu, alafu huyu awe ni katika utukaa wa Allah mwezi wa Ramadhani? Jiweke kwenye misimu ya kheri, katika mambo ya kheri, ili uwe katika wale waliochaguliwa na Allah azza wa jalla katika kheri hiyo. Alhamdulillah ala ihsani wa shukri lahu ala imtinanihi wa tawfiqihi wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi al-karim da'i ila ridwanihi wa ala alihi wa sahabatihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله وأطيعوه, mcheni Allah enyi waja wa Allah na mtiini. Wa'lamu anna al-yawma amalun wa ghadan hisab, tambueni leo ni siku ya kutenda na kesho ni siku ya hesabu. Alla yudrikakum qaulu llahi tabaraka wa taala rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Msije mkadirikiwa na maneno ya Allah tabaraka wa taala, mkawa ni katika wale ambao watasema kulalamika, ewe Allah nirejeshe tena duniani, huenda nikatenda matendo mema. Allah jalla waala anasema walau ruddu laadu limanuhu anhu, hata wakirudishwa tena kutenda yale aliyoyatenda. Ikhwani fil iman, ama thawabu salihin fadhaka amrun maradduhu ila alkarimi almannan, thawabu wanazozipata watu wema ambao wanafanya ibada ya saumu. Hii ni siri ambayo kajipwekesha nayo Allah mwenyewe, kwa sababu mwanadamu anapotenda wema moja umeshaandikwa kwamba anapata mema 10 mpaka katika ziada isiyokuwa na ukomo. Lakini kwenye saumu haikutajwa malipo, anagawa mwenyewe Allah tabaraka wa taala vile anavyoona yeye. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla, Allah mtukufu katika hadithi al-Qudsi amesema, kullu amalin ibni adam lahu, kila matendo ambayo anatenda mja mema au mabaya amewekewa mwanadamu mwenyewe analipwa. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa ibada ya saumu tu, saumu nimeileta kwangu na mimi ndiyo ambayo nitalipa. Wasiyamu junna, kufunga ni kinga. Yajtanu bihi alabdu min almaasi, anajikinga naye kinga hii mja kutokana na maasi. Wasiyamu junna, fa idha kana yaumu saumu ahadikum, inapotokea siku ya kufunga kwa mmoja wenu, fala yarfuth, basi asifanye upuuzi, wala yaskhab, wala asipige makelele. Fa in sabahu ahadun au qatala, akitokea mtu kamtukana au akamkera, falyakul inni mru'un sa'im, na aseme imma fi lisani, imma bilisani lhali au bilisani lmaqali, aseme kwa matamko ya wazi kama alivyotafsiri Imamu Nawawi, aseme kwa matamko ya wazi au aseme kwa mazingira, kwa hali pasina kutamka, aseme inni mru'un sa'im, mimi nimefunga, kwa matamko ya wazi, au amjibu kimatendo kumuonyesha kwamba matendo yangu mimi ni bora kuliko matendo unayotaka kuyafanya wewe, mimi sifanyi hivyo hali ya kuwa nimefunga. Falyakul inni mru'un sa'im walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namwambia Allah ambaye nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo katika mikono yake, la kharufu fami sa'im atyabu inda Allahi yawma alqiyama, hakika harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga ni bora zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama min rihi misk. Yani hata zile kero unazozipata katika kipindi cha kufunga zinapendeza zaidi, zinalipiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kero ya kinywa chako ambayo inatokana na mapafu kukosa chakula na kukosa kinywaji, yakakauka yakazalisha harufu inayotoka mdomoni, hii nayo inapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko hata harufu ya miski. Ikhwani fil iman, walisaim farhatani yafrahuhuma, mwenye kufunga kawekewa furaha mbili ambazo ni lazima akafurahi kwa furaha hizo, saumu yake ikiwa ni saumu makubuli, atafurahi furaha hizo. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha bifitrihi, anapofungua saumu yake huwa anafurahi kwa kule kufungua kwake saumu. Siku moja ameitekelezea haki yake ya msingi, anamshukuru Allah kwa kufurahi. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, anapokwenda kukutana na Mola wake atafurahi kutokana na kuwa kwake yeye amefunga. Ayuha almu'minun, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa majukumu. Kutiba alaikum siyami, mmelazimishwa kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa majukumu. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremka Qur'ani ndani yake, mwongozo kwa watu na ubainifu kutokana na huo mwongozo, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka duniani amekwenda kusikilizwa Qur'ani mwezi wa Ramadhani mara mbili. Kila mwaka alikuwa anasikilizwa Qur'ani yote na mwalimu wake Jibrili mara moja. Huu ni mwezi wa Qur'ani, lakini mwezi wa Ramadhani mwezi wa majukumu.
Ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajitahidu fi Ramadhani ma la yajtahidu fi ghairi, ni mwezi wa majukumu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi katika mwezi wa Ramadhani kinyume na jitihada za siku nyingine. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa majukumu, ni mwezi wa kutafuta Lailatul Qadri. Faman yataharraha falyataharriha fi laila fi as-sab'i fi al-ashr al-awakhir, anaotafuta usiku huo mwezi wa Ramadhani au kautafute kwenye masiku 10 ya mwisho. والنبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل عشر الأواخر من رمضان شد مئزاره وأيقظ أهله وأحيا ليلة. Alikuwa anafunga vizuri kikao chake, ibara ya kuonyesha anaingia kwenye mapambano, lakini alikuwa anauisha usiku wake, alikuwa anaamsha watoto wake. Huu ni wakati wa mapambano. Jihadi nyingi za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilipiganwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini maal asaf qad hadatha unasun qabalu hadhihi al-ihsan bil isa, wametokea watu ambao wamekabili wema huu wa wema waliotangulia kwa kufanya uovu. Mjui kwamba kuna watu sasa hivi wanajiandaa na vunja jungu, wengine wamekwisha kufanya vunja jungu na wengine wako safarini kwenye kufanya vunja jungu, lakini hamjui kwamba kuna watu ambao wanakwenda kununua karata na wanasema kwa vichwa vyao vipana kwamba tunataka kupotezea saumu. Na hakika saumu inapotea imma juziyan wa imma kulliya. Saumu kweli inapotea, inawezekana ikapotea sehemu fulani ya ibada ya saumu, thawabu zake, au ikapotea yote, kwa maana falaisa lillahi hajatan fi an yadaa taama wa sharaba, Allah jalla waala hana haja kwa kule kuacha kwako kinywaji chako na chakula chako. Naam, anaweza akajikuta mtu aliyefunga hakupata katika saumu yake illa aljuu wal atash. Hakadha akhbara Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Yawezekana ikawa kwa mwenye kufunga asidiriki katika saumu yake isipokuwa njaa pamoja na kiu. Ikhwani fil iman, ile ada yetu tuliyoizoea ipo kila mwaka. Hivi sasa tunapozungumza tayari mwezi 27 leo kwa Waislamu duniani, lakini mwezi 26 kwa Waislamu wa Tanzania. Hivi nyinyi Waislamu mnafurahia hii hali ya farq? Mimi nimekariri, nimesema mara nyingi, wasiokuwa na wajibu wa kuungana, shughuli zao zote za pamoja zinafanyika siku moja dunia nzima. Hawana wajibu wa kauli ya Allah jalla wa ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah wote kwa pamoja, msifarikiane. Hawana wajibu wa Allah, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, hakika umma wenu ni umma mmoja na mimi mola wenu niabuduni mimi peke yangu. Hawana wajibu wa moja kwa sababu Al-Qur'an wahid wal-nabii wahid wal-qibla wahida, haya yote ni mamoja moja. Kwa nini Waislamu wanagawanya katika ibada? Lakini angalia tarehe 14 Februari ni siku wapendanao dunia nzima, pamoja na tofauti ya masaa ambao ni zaidi ya masaa ima baina masaa 9 au yamezidi kidogo au yamepungua kidogo, haifiki masaa 12, ambapo masaa 12 ni kutwa moja. Hakuna sehemu duniani inapishana kutwa nzima, hakuna, sio siku nzima, kutwa nzima, siku na kutwa mbili, ule usiku wake mpaka asubuhi, asubuhi yake mpaka jioni. Hakuna sehemu inapishana mchana mzima, hakuna sehemu inapishana usiku mzima duniani. Imezidi sana masaa 9 au imezidi kidogo, lakini hafiki masaa 12. Na ndio maana hawa wote watu wa dunia wameweza kuungana kwenye lahawi zao, wakawa siku yao ni moja. Hii inaonyesha umoja wao kwenye mambo yao. Sisi umoja kwetu ni jambo la lazima. Kwa nini mnalazimishana? Kwa nini mnalazimisha kutofautiana? Hizo hoja za kina Mohamed Idi kwamba watu wa zamani, kwani sisi wa zamani hapa? Unataka kurudisha kwa watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa wanafanya nini? Walikuwa hapana. Tilka ummatun qad khalat, hao ni watu wamekwisha kupita, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat, wana yao mazuri waliyofanya na wana yao waliokosea, lakini wala tusaluna amma kanu ya'malun, niye mtaulizwa kwa wale waliokuwa wanatenda wao. Naam, kilichotokea kwa wao kilifanana na hali zao, mnataka kulazimisha wao wao kama sisi. Lakini kwa kuonyesha kwamba sheria dini ya Uislamu yasluhu likulli zamani wa makani, sheria dini ya Uislamu inafana, inasali katika zama zote na wakati wote. Ndio maana kila wakati Uislamu unasema Uislamu unatekelezeka, Uislamu unawezekana kila wakati. Angalia wakati wao mawasiliano yalikuwa magumu, ikawa zinafanya kazi sumu, yaani kila mmoja aone vile atakavyoona, kwa sababu wakati wao ulikuwa huko hivyo. Lakini ulipokuja wakati wa mawasiliano ambapo dunia ni sawasawa na karne tulichagua wengi wanasema ni kijiulimwengu kidogo, kipo kiganjani kwa mkono. Dunia hii Uislamu unaweza kuhukumu, unaweza ukaendesha Waislamu wote kwa wakati ule. Sasa hoja za kwamba watu wa mwanzo walikuwa vipi, watu wa mwanzo walikuwa vipi, wewe ni mtu wa mwanzo. Sasa huko sasa hivi unaona watu wa mwanzo wataka kubisha zao kama zile sasa hivi. Uislamu wetu unaswali katika kila zama na katika kila wakati. Wasiokuwa na wajibu wa kuungana wameungana kwenye mambo yao, iweje siwe ni wajibu wa kuungana kutofautiana kwenye ibada za Allah tabaraka wa taala. Allahumma illa ikitokea kikwazo cha kisheria. Mnaleta hadithi ya Kuraibu. Kuraibu aliambiwa kwamba mwezi umeandama, alikataa. Abdullah bin Abbas na Kuraibu waliambiwa mwezi umeandama, wakakataa. Hawa watu walikuwa wameshatangulia kufunga siku ya Ijumaa, wengine wamekuja kufunga siku ya Jumamosi, wanakwenda kukutana kwenye mazungumzo wakiwa ndani ya saumu. Sio watu ambao wanaletewa taarifa ya kufunga leo wanakataa, sio hivyo. Na mwisho nawaulizeni, hivi hii hali ya kutofautiana ni aslaha lil umma au afsad? Hali ya kutofautiana Uislamu kufunga hii ndio hali aslaha zaidi kwa umma Muhammad. Sasa inatokea hata hali basi wewe mwanazuoni umekuwa ni mpuuzi. Yaani imekuwa siwasemi hao wanazuoni wakubwa ambao wamezungumzia masuala ya kielimu, lakini huyu anajinasibisha na ilmu sasa hivi ambaye ni mjinga katika wajinga, kwa sababu pale kiongozi wa watu ambao wamepotea, ambaye alikuwa yeye aongoze kwenye sawa, lakini yeye ndio kawa katika kuwatetea watu kwenye madhaifu na mapungufu. Hivi nakuuliza swali, ewe alim shar, ewe alim hafidh, hali ya Waislamu kufunga pamoja na hali ya Waislamu kutofautiana kufunga, ipi ndio akrabu ila Islam? Lakini bado watu wanaenda kutetea kwamba kila mmoja afunge na mwezi wake. Mnajua natija ya kutofautiana huko. Sasa ikhwan, tumesema kwenye durusu mbalimbali, muhadharati mbalimbali, mpaka kwenye daurati mbalimbali, na tumeeleza mtazamo wa ahlul ilm kwenye kadhaya hizi na umuhimu wa Uislamu kuwa wamoja katika ibada zao, sababu sheria yao ni moja, inaswali katika kila zama na katika kila wakati. Hata akasema al-Imamu Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, fa inna al-istidlala bihi ala al-luzumi adhharu min al-istidlali bihi ala adami al-luzum, kuitumia hadithi sumu liruyatihi kwa ajili ya kulazimika Waislamu wote kufunga pamoja ipo wazi zaidi kuliko kutumia hadithi hii kuwatenga Waislamu kila mmoja afunge peke yake. Na hizo hoja ambazo zinatumika kwamba kuna ikhtilafu matali, billahi alaikum, billahi alaikum, mkiwa wa kweli kwa hoja hizi ndani ya nchi ya Tanzania kutakuwa kuna zaidi ya miezi miwili ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu hakuna mipaka ya udhibiti kwa mujibu wa sheria wa kwamba hii ikhtilafu ni matali, ni maili ngapi, miji mingapi, wapi mpaka wapi. Kwa hiyo mwishoni ni kwamba ukirejea kwenye masafatul qasr, masafa ya kupunguza swala, kwa sababu ni moja vigezo vilivyotajwa, maana yake masafatul qasr ni muda mwingi uliotajwa ni kilomita 80 da Chalinze. Kwa hiyo mwezi huu ukionekana Kariakoo, huo mwisho wake ni Chalinze. Kuanzia Chalinze kwenda kule mwezi huu hauamki. Hiyo ndio maana ya ikhtilafu matali. Lakini kurejesha kwenye mipaka walioiweka Waingereza ya Afrika Mashariki, kwa maana tukamfanyia ibada Allah kwa sababu sisi watu wa Afrika Mashariki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema mtu wa mwishoni mwa mpaka wa Afrika Mashariki kwenda katika upande wa pili, kama utakuwa Afrika Magharibi au Afrika Kusini, huyu wa mwishoni kule na mwishoni huku, baina yao na baina yao ni ghalwa kisana. Huyu wa upande huu afunge, huyu wa upande huu asifunge. Hii ndio dini ya Uislamu. Uislamu umekuja kuleta farka kama hii, watu ambao wanawezekana wakafuturu nyumba moja kwa sababu tu huyu amekaa mwishoni mwa mpaka wa bara na yule amekaa mwishoni mwa mpaka wa bara, watofautiana kwenye kufunga. Sasa haya maradhi tunalazimisha endelee kuwa maradhi kwetu sisi. Tuna wajibu wa Uislamu kuwa pamoja, ibada zetu kuwa pamoja, umma wetu kuwa mmoja, na Allah amejalia wakati wetu unatubeba kwenye hili, nyakati zetu, zama zetu zinatubeba kwenye hili. Kwa mtu anakuja kuleta hoja waliokuwa zamani, sasa zamani walikuwa zamani, nyakati zao zilikuwa ziwabebi kwenye hili, na sio kwenye hilo tu. Kwani zamani msikiti wa Mtume ulikuwa kama hivi? Kwa hatutaki msikiti kama kwa sababu zamani alikuwa hivi. Nyakati zetu zinatubeba kwenye haya. Kwa hiyo tumwabudu Allah kutokana na taisiri hii aliyoifanya.
Nasal llaha tabaraka wa taala an yuwahida sufufa almuslimin wa an yaj'alahum ummatan wahida mutamasika fi aqidatihim wa fi ibadatihim wa fi kullihim, innahu waliyu dhalika alqadiru alayh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.